Wewe, mi nataka nikuulize wewe, mwanaume anapigia kelele mama kweli?
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, wa Kenya wamekuja kuchoshwa na hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto siku ya leo anakamilisha ziara yake ya siku 3 kule maeneo ya Western, ziara ambayo alianza siku ya Jumapili, lakini kuna changamoto kadhaa ambazo amekuwa akikumbana nazo. Wananchi wamekuwa wakiheckle wale viongozi ambao hawafanyi kazi vizuri. Kama siku ya leo, mtazamaji wangu, kuna mmoja ya viongozi kutoka kule Western ambaye amezomewa na kufukuzwa na kupigiwa makelele mbele ya William Samoei Ruto. Ikafikia kiwango mpaka William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, kaingilia na kusimamisha ule umati uache kumheko yule kiongozi, hata hakupewa nafasi ya kuzungumza kikamilifu, kwa sababu hawa viongozi wa William Samoei Ruto wanajulikana wamekuwa na uongo sana, wamekuwa na ahadi za uongo, na kwa hivyo wakati wanasimama mbele ya wananchi na kuanza kusema maneno fulani eti wamefanya kazi, wananchi wanajua kabisa hiyo ni uongo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, bado William Samoei Ruto hajakubalika kwa kikamilifu kule Western. Na hata baada ya chama cha ANC cha Musalia Mudavadi kujiunga rasmi na UDA, hapo ndio mambo yaliharibika zaidi. Musalia Mudavadi chama chake kujiunga na UDA, huo ulikuwa ni usaliti mkubwa kwa watu wa Western na viongozi ambao walikuwa wanamsupport Musalia Mudavadi ama chama cha ANC kutoka kule Western, sasa hivi wanamkashfu kwa kuwasaliti wenzao, kwa sababu ukiangalia kutoka kule upande wa Bungoma, chama cha Moses Wetangula, bado chama cha Ford Kenya hakijaingia kwenye serikali ya Kenya Kwanza kikamilifu, kama vile ambavyo ANC imevunjwa na sasa ikajiunga na serikali ya UDA. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kule ground na vile ambavyo wananchi wanasema kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza hata baada ya Musalia Mudavadi kuvunja chama chake cha kisiasa na kujiunga rasmi na UDA. Lakini kwanza mtazamaji, nakuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tuko hapa na viongozi wengine, tuko na mama wetu wa kaunti, Mama Elsie Muhanda. Wape makofi ya mama.
Mlembe khandi. Mlembe. Kwa majina mimi ndio mama wa kaunti na
Na Mudavadi, sisi tumekuwa na imani na wewe, tumekuunga mkono, tulikuwa na imani tukajua ya kwamba unaweza kupeleka Waluhya mbele, lakini umeleta Waluhya down. It is high time Waluhya wafikirie ni nani wanaweza kusukuma mbele, lakini sio Musalia. Itakuwaje mko na watu safari moja mnatembea, alafu wewe unatoka kwa hiyo safari unatuacha sisi wenye tulikusukuma mbele, sasa unaenda peke yako kujipendekeza kwa chama cha UDA. Sisi hatutaenda kwa chama cha UDA, lakini tunasema Musalia umetusaliti. Umetusaliti kwa njia mbaya, na wewe ni mtu mmoja kati ya viongozi wale tuliamini hapa Western kwamba siku moja utatuletea upresident. Kumbe huwezi kutuletea upresident. Kazi yako ni kufuata watu wengine na kubadilisha vyama na kufanya biashara na sisi.
Tumekuwa wakati wote ngazi ya wao kupandia, wakikula minovu na sisi tukihangaika. Wamama tuko na watoto ambao wanahitaji kazi, wamesoma, vile vile wazee. Kuna vijana youth league zao wote wanahitaji kazi. Hakuna kitu chochote party leader wetu ametusaidia. Ila kazi yake ni kutuacha nyuma, yeye anaenda mbele.
Tumezalia, tulikuwa waaminifu kwa chama, lakini penye tumefika wakati huu sasa tumesema hata uaminifu wetu kwa chama wacha uishe hivyo, na sisi tuangalie na tuendelee na mipango yetu.
Hatujaona chochote kile kinaweza kufanya tufuate Ruto ama tuamini kwamba Ruto atatufanyia kitu. Ni kitu gani kila mmoja wetu kuanzia kwa wabunge wote 38 kutoka hapa Western, hebu tuonyesheni ile kitu miaka 2 ambayo Ruto amekuwa kwa president, ni kitu gani ambayo ametufanyia sisi kama Waluhya? Hata Mumias yenye wanasema Mumias bado inahangaika. Mumias bado inahangaika. Ni Waluhya wangapi wako na share kwa hiyo Mumias Sugar Company?
In 2015 walilaunch miradi mingi sana ya barabara. For example, kuna barabara hii ya C41 kutoka Lurambi kupita Navakholo mpaka Musikoma. Hiyo barabara imekaa mpaka wa leo, kila mwaka inafanyiwa siasa. Rais ingekuwa vizuri akamilishe zile miradi ambazo walizindua mbeleni kabla azindue zingine.
We worked hard to build a party whose ideology and vision we believed in. We note that the top leadership of the party has allowed itself and our party to be swallowed up by our competitors. At first, we thought that we were together on a public mission. We see that this was not the case. Our brothers and sisters have allowed our party to be swallowed up without even the basic courtesy of consulting us. While we don't know where and why they have gone, we wish them well, but we want to be emphatic that we will not go with them. We refuse to be part of this journey to the unknown.
Mimi nashangaa sana, kila chama hata kila ofisi kubwa inakuanga na legal team ya kupatia wakubwa wake advice. Legal team ya ANC mbona ya kusaidia wakubwa wetu iwaambia kwamba chama haiwezi vunjwa bila NDC. Tata kura na Kakamega Declaration hivi karibuni. Hatutaki mtu atoke huko juu atuambie tufanye hivi, hapana. Tutaamua ile ambayo tutafanya, ile chama ambayo tutaenda na wenzetu watatufuata, ili tuone 2027 bargaining itakuwa wapi.
Na mtazamaji, siku ya leo bado William Samoei Ruto alikuwa kule Kakamega kwenye eneo bunge la Shinyalu ambalo bado ameendelea kufanya shughuli zake za kisiasa, kufanya maendeleo na pia kuendelea kukipigia chama chake debe, chama cha UDA. Kumbuka sasa hivi mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimekueleza, sasa imefuatana safari kadhaa William Samoei Ruto akielekea kule Western bila kuelekea sehemu zingine hapa nchini Kenya, baada ya baadhi ya mawaziri kutoka kule Western kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, na pia kule Luo Nyanza ni baadhi ya maeneo ambayo amekuwa akipendelea kuyazuru. Lakini bado sauti ya mwananchi inasema ya kwamba bado hawataki yale mambo ambayo yanaendelea kushinikizwa yafanyike ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa mfano haya mambo ya SHA, wananchi wanazidi kuyapinga kikamilifu, lakini unaona bado kuna viongozi, William Samoei Ruto mwenyewe akiongoza, wanashinikiza wananchi waendelee kujisajili. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.